Steven Ndole. Kwa ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, na kuomba uweze kutega sikio uweze kusikiliza kile kitu ambacho madaktari wetu wametuletea katika studio zetu za Waadventista wa Sabato Viwege. Naam, nikianza na Dr. Jessica, labda umekuja kutuambia nini hasa katika studio zetu za Waadventista wa Sabato Viwege? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, tumekuja kutambulisha kwenu ugonjwa ambao unaenea kwa kasi sana, hasa katika kipindi hiki cha siku za mwisho. Ugonjwa huu ni ugonjwa wa ukiro.
Ukiro. Unajua ndugu mtangazaji, ndugu daktari, bado sijaelewa, lakini pia kuna baadhi ya washiriki, kuna wasikilizaji pia na watazamaji bado hawajaelewa kabisa nini maana ya ukiro. Nadhani sio mimi tu, na nadhani pia huu ugonjwa utakuwa ni mbaya kweli kweli. Labda nini maana ya huu ugonjwa ambao unaitwa ukiro? Labda niweze kutambulisha ndugu yangu Dr. Steve Ndole, uweze kutuambia urefu wa ugonjwa huo. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, kama alivyosema Daktari Jessica kwamba huu ugonjwa umekuja kwa kasi na umeshaanza kuathiri watu wengi, na huu ugonjwa unaitwa upungufu wa kinga rohoni. Upungufu wa kinga rohoni ni ugonjwa mbaya mbaya sana, ndio maana tukaja hapa tuelezee vizuri, ili kama mtu ana changamoto hiyo atafute tiba, na kama mtu hajapata hiyo changamoto achukue tahadhari.
Okay, sawa sawa. Nadhani ndugu mpenzi mtazamaji pamoja na msikilizaji umeelewa nini maana ya kirefu cha ugonjwa unaitwa ukiro, ya kwamba ni upungufu wa kinga rohoni, kama ambavyo kuna kirefu pia cha magonjwa mbalimbali ya dunia ambayo yanaitwa UTI, wanasema kwamba ni urinary tract infection, VVU, virusi vya ukimwi. Kwa hata kuna magonjwa pia ya kiroho, madaktari wameeleza ya kwamba ukiro kirefu chake ni upungufu wa kinga rohoni. Unaweza ukawa unataka kutumia ujumbe mfupi unaweza ukawa unataka kutumia ujumbe mfupi, unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi kupitia namba ifuatayo 0688913226, nami nitausoma ujumbe wako na tutazidi kuwa pamoja. Kwa ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, usikae mbali na redio yako ambayo inakutangazia mbashara kabisa kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Viwege. Labda madaktari, mnaweza mkutupatia dalili ambazo zinapelekea huu ugonjwa wa ukiro na ambao unaendelea kuenea kwa kasi hapa duniani. Labda kuna dalili mbalimbali ambazo zinaweza zikatuelekeza kwamba mtu anaweza kuwa na huu ugonjwa.
Ya, tunazo symptoms au viashiria vya ugonjwa huu au tatizo hilo. Na viashiria vya tatizo hilo, cha kwanza kabisa ni watu kutokufanya maombi kwenye nyumba zao. Ukishamwona mtu hafanyi maombi kwenye nyumba yake, manake tayari ana viashiria vya ugonjwa. La pili ni mtu kutokuwa na Biblia, lesoni wala kitabu cha nyimbo ama vitabu vya roho ya unabii. Hicho ni kiashiria kingine kwamba huo ugonjwa unakaribia. Kiashiria kingine ni kwamba mtu hatoi zaka kamili. Unajua katika Malaki 3 mstari wa 10 inasema, leteni zaka kamili ghalani. Sasa kuna mtu ambaye hatoi kamili, yeye anatoa tu siku ile ambayo zimekuwa nyingi, ila akibanwa na changamoto zake, kwa mfano watoto wanaenda shule, anaweza akaitumia hiyo hela kupeleka watoto shule, akimaliza kupeleka shule alafu atatoa siku zingine ambazo hajabana. Na kiashiria ambacho tuseme cha mwisho ni cha kuchelewa kanisani. Hata leo ya Sabato inawezekana amechelewa, bado ana kiashiria cha ugonjwa. Dalili, nafikiri Daktari Jessica anaweza akatusaidia ili mtu ajue hii tayari huo ninao. Ndugu mtangazaji, huu ugonjwa ni mbaya sana, na ndio maana tumeamua kuja nao hapa urgent.
Sawa, nadhani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, nadhani ya kwamba umesikia dalili mbalimbali ambazo zinapelekea mtu kugundua kwamba ana tatizo la ugonjwa huu.
Lakini kabla sijaenda kwa Dr. Jessica, kuna ujumbe mfupi umetoka kwa msikilizaji ambaye anaitwa Ayubu Yusuf Ngutunyi, anasema kwamba tuko pamoja ndugu mtangazaji, endeleeni kubarikiwa na mimi pia nikiwa ninaangalia hapa mbashara nazidi kubarikiwa kabisa. Lakini pia ujumbe wa pili umetoka kwa Grace, anasema kwamba ndugu mtangazaji, tuko pamoja. Lakini pia ujumbe mwingine umetoka kwa Madam Happy Yusuf Ngutunyi, anasema kwamba kwa kweli ninabarikiwa katika kipindi hiki. Labda Dr. Jessica, unaweza kutupatia dalili zingine ambazo zinaonyesha kabisa hakika kwamba mtu anao huu ugonjwa?
Asante ndugu mtangazaji. Dalili nyingine ni kuwa na ibada za misimu. Vile mtu anakuja kanisani baada ya kusikia kuna mchungaji mgeni amekuja, kuna kwaya ngeni imekuja, na wakati mwingine anakuja kipindi cha makambi tu. Baada ya makambi huwezi kumwona tena, subiri makambi mwakani anarudi.
Kwa hiyo hapo inaonekana ni tatizo kubwa sana. Lakini pia kuna ujumbe mwingine umetoka kwa ndugu msikilizaji wetu anaitwa Mzee Masamaga. Yeye anatokea Kigoma, anasema kwamba mimi nikiwa nataka kuomba ombi la usiku ninashangaa usingizi unanijia, ninalala bila kuomba. Dokta, ninaomba tiba na kinga, maana hapa nikichelewa zaidi nitakufa kabisa ndugu yangu. Labda dokta, tukiwa tunaenda kwenye sababu na tiba, unaweza ukamsaidia vipi huyu mzee Masamaga aweze kupona huu ugonjwa pamoja na wagonjwa wengine wote ambao wanasikiliza mbashara na kutuona live kabisa hapa? Unasemaje kuhusiana na hilo?
Ni kweli ndugu mtangazaji, kama ana hizo dalili anaweza akachukua hatua, kwa sababu tayari ni dalili za ugonjwa, na umeshajua ugonjwa ni hatari na unaua kiroho, sio kimwili, unaua kiroho, na ukishamaliza kuua kiroho unaua kimwili. Kwa hiyo matokeo yake ya ugonjwa mabaya kabisa ni hayo, kufa. Sasa dawa, wakati tutaendelea mbele na dawa, tunataka tumwambie bado kuna dalili chache. Baada ya hizo dalili chache tutakuja kwenye dawa na namna ya kufanya. Kama hujapata usipate, na kama umepata upone. Basi dalili zingine ni pamoja na kutotoa zaka kabisa. Kuna mtu hatoi zaka kabisa mwaka wote, yeye hatoi. Hatoi changizo lolote. Huyo tayari ana dalili za ugonjwa, yaani sio viashiria, dalili za ugonjwa tayari. Kuna mtu ambaye hafanyi kabisa kazi kanisani, yaani yeye ukimwambia kuwa shemasi hataki, na ndio maana wale wadhamini wanakuja kusema jiwe, tubadilike tuwe jiwe. Dawa moja ni kubadilisha maisha yako kwa Yesu. Kwa hiyo tunapokuja kuzungumzia mtu ambaye hafanyi kazi kabisa kanisani, hii ni dalili tayari, na asipochukua hatua yale matokeo ya ugonjwa yatatokea. Dalili nyingine anaweza kawa labda kamalizia Daktari Jessica.
Okay, naam, nadhani ndugu mzee Masamaga, nadhani hapo tayari umeshapata namna ya kujikinga na ugonjwa. Kwa cha msingi ninakuomba uendelee kuwa pamoja nasi katika kipindi chetu. Lakini pia kabla sijamkaribisha Dr. Jessica, kuna ujumbe mwingine pia umetoka kwa msikilizaji wetu, yeye kwa jina anaitwa Angel Peter Fogo. Huyo anaitwa Angel Peter Fogo. Anasema mimi niko maeneo ya Bunda Musoma, huwa ninajitahidi kuwahi shule ya Sabato, inanishangaa, ila sasa ninashangaa naamka saa 4. Dokta, nifanyeje? Mwingine pia anaitwa Shemasi Mzee Kasika, au kipenda muite Shemasi wa General Conference, ambaye anapatikana pale maeneo ya kanisa la Waadventista wa Sabato Majohe. Anasema na mimi pia nina hali mbaya dokta, hakuna tiba, ninakuomba uweze kunipatia tiba. Kwa hiyo kabla hatujasikiliza tiba pamoja na sababu ambazo zinapelekea ugonjwa, ninakuomba uweze kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Ninawakaribisha muendelee kutusikia kwa makini, msichoke, mtapata tiba pamoja na mashauri kutoka kwa madaktari wetu katika kipindi hiki chetu. Kwa cha msingi ninakuomba uendelee kuwa na amani hapo hapo tuweze kuwa pamoja. Basi nakaribisha dawa inayoitwa jiwe Dawa. Karibuni.
Una miaka 3 kanisani, 10, 25, lakini wewe umekuwa ni jiwe, jiwe linalokwaza wengine. Mavazi yako na mienendo yako hauoneshi kubadilika. Wewe kijana umekuwa ni jiwe, kila anayeingia unamkwaza. Wewe kijana umekuwa ni jiwe, kila anayeingia unamkwaza. Gusa moyo wangu, nibadilishe njia zangu, nisije kuwa ninaimba sana, lakini nikaja kukataliwa. Gusa moyo wangu, nibadilishe njia zangu, nisije kuwa nahubiri sana, lakini mwisho kaja kukataliwa. Gusa moyo wangu, nibadilishe njia zangu, nisije kuwa ninaimba sana, lakini nikaja kukataliwa. Gusa moyo wangu, nibadilishe njia zangu, nisije kuwa nahubiri sana, lakini mwisho kaja kukataliwa. Gusa moyo wangu, nibadilishe njia zangu, nisije kuwa ninaimba sana, lakini nikaja kukataliwa.
Na mpenzi msikilizaji na mtangazaji, na imani ya kwamba umebarikiwa na huu wimbo au dawa ya huu ugonjwa wa ukiro. Na kabla sijamkaribisha Dr. Jessica, nimepata pia ujumbe kutoka kwa anaitwa Laurent Mwenda, Mungu atuokoe na ukiro. Lakini pia kuna ujumbe mwingine pia umenifikia, umetoka kwa, anasema kwamba mimi ninaitwa Wambura Mtani, niko Mara. Kiukweli hata mimi nateseka na huu ugonjwa yapata miaka sasa, nifanyeje ili niweze kupona ugonjwa huo? Mwingine pia hajajitambulisha kwa jina, yeye anauliza hivi, dokta, kuna chanjo ya huu ugonjwa? Kwa dokta, Dr. Jessica, karibu sana uweze kutupatia dalili zingine pamoja na sababu ambazo zinapelekea mtu kupata huu ugonjwa. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Pia kuna dalili nyingine ya kutokutumia karama zetu. Tunaamini Mungu ametoa karama kwa kila mshiriki ndani ya kanisa. Kuna wengine wanahubiri, wengine Wengine viongozi. Sasa tunaposhindwa kutumia karama zetu, tunamfanya Roho asifanye kazi ndani yetu. Kwa hiyo unatakiwa utumie karama yako ili kujinusuru na huo ugonjwa mbaya.
Ninashukuru sana. Nadhani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, unaendelea kubarikiwa na kupata tiba mbalimbali kutoka kwa madaktari wetu ambao wametutembelea katika kipindi katika redio yetu au studio yetu ya Waadventista wa Sabato Viwege. Naam, dokta, sasa tuje kwenye sababu ambazo zinapelekea mtu kupata ugonjwa. Baada ya hapo, kabla hatujaenda kwenye tiba, nitasoma pia ujumbe mbalimbali ambazo zimetoka kwa watazamaji pamoja na wasikilizaji. Karibu sana.
Asante sana. Tunamshukuru Mungu kwamba ametupatia wasaa kuleta elimu kuhusiana na ugonjwa huu. Kwanza, chanjo inaitwa Yesu Kristo aliyetufia msalabani. Ukichoma hiyo chanjo, unajikinga na magonjwa mengi kiasi kwamba haiwezi kukupata. Ugonjwa huu unasababishwa na sababu nyingi. Inawezekana mtu amechoma chanjo, maana kuchoma chanjo haina maana kwamba hutopata huo ugonjwa. Ndio maana hata wewe ulichoma chanjo ya TB, lakini ukizembea hapa mbele unaweza ukaambukizwa TB. Kwa hiyo huu ugonjwa unaweza ukachoma chanjo vizuri. Sababu inayopelekea ukupate ya kwanza ni wewe kuanza kupuuzia mambo ya Mungu, hujishughulishi na mambo ya kanisa, hutaki kufanya yale ambayo Mungu anakuelekeza. Kwa ugonjwa unakupata, lakini uzuri ni kwamba kuna dawa. Kwa baada ya jumbe hizi Mungu amesema tutakuja na dawa. Asante sana.
Naam, sawa ndugu Dr. Steve Ndole pamoja na Jessica Kwabi, nashukuru sana, mnaendelea kutupatia vitu vilivyo bora zaidi kwa ajili ya kutengeneza Ukristo wetu pamoja na Mungu wetu. Kwa hiyo yale yote ambayo madaktari wanatuambia, ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ninakuomba uweze kuyaweka akilini, hatimaye uweze kubadilika. Na kuna ujumbe pia umetoka kwa mzee Makulilo. Yeye anasema kwamba yeye ni mwinjilisti mstaafu wa Division, yeye hana maneno mengi, amesema kwamba tuko pamoja, amina. Basi karibuni sasa kwa ajili ya kutoa tiba mbalimbali ambazo zinaweza zikamsaidia ndugu mtazamaji pamoja na msikilizaji akapata tiba na kujikinga na ugonjwa. Nikianza na Dr. Jessica, ni tiba gani ambazo mshiriki au mpenzi mtazamaji na msikilizaji anaweza akatumia akapona huu ugonjwa? Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tiba ya kwanza ni kumfanya Mungu kuwa wa kwanza. Unapomfanya Mungu kuwa wa kwanza, itakufanya wewe upate ibada binafsi ukiwa nyumbani. Utakuwa na Biblia, utakuwa na lesoni, utakuwa na kesha la asubuhi. Hiyo ni tiba namba moja.
Labda kuna tiba zingine ambazo zinaweza zikamsaidia ndugu mpenzi mtazamaji pamoja na msikilizaji akajikinga na ugonjwa. Karibu Dr. Stephen Ndole.
Yaani tiba ni hiyo hiyo, Mungu awe wa kwanza. Na katika kile kitabu cha Yeremia Mungu amesema, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyaweza. Kwa hiyo hata kama mtu amefika katika hatua tunayosema ni critical condition, hatua mbaya zaidi, bado